Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Dawati la habari kuu linamwangazia kijana Adamu Emmanuel ambaye amekoseshwa kupata mkopo wa elimu ya juu. Mimi ni Benedict Msungu. Adamu Emmanuel ni miongoni mwa wahitimu waliomaliza kidato cha sita mwaka 2023 ambaye amekuja kuiomba serikali kumsaidia kupata ufadhili wa kuendelea na masomo yake ya elimu ya juu. Mkasa huu wa kukosa mkopo na kuzima ndoto zake za kusoma elimu ya juu ulianzia pale alipomwamini rafiki yake kumfanyia maombi wakati akiwa katika mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Akieleza mkasa huo kwa masikitiko makubwa, Adamu amesema alimuomba rafiki yake kwa kushirikiana na kaka yake wamfanyie maombi ya mkopo, lakini watu hao ambao aliwaamini hawakufanya hivyo.
Kilichonisibu ni kwamba nimekosa mkopo kwa sababu ya kuna kaka yake na rafiki yangu ambaye mwenyewe nilimkabidhi issue zote kuhusiana na kuapply mkopo, lakini hakufanya hivyo. Huyo rafiki yangu mwenyewe ni rafiki yangu wa muda mrefu kwa sababu nimesoma naye kuanzia shule ya msingi. Alikuwa ni rafiki yangu kuanzia shule ya msingi. Kwa hiyo nikamwamini kwa kuwa mwenyewe alinishawishi mpaka nimkabidhi vitu vyangu vyote kaka yake aweze kutuapplyia issue ya vyuo na masuala mazima ya mkopo, lakini hakuweza kufanya hivyo.
Kufuatia tatizo hilo, Adamu ametoa ombi maalum kwa serikali na watu binafsi kusikiliza kilio chake ili aweze kutimiza ndoto zake.
Mimi nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano serikali iweze kusaidia masuala mazima ya ada kuhusiana na masuala mazima ya kwenda chuo, au kama kuna wale private sponsors ambao wanaweza wakaniwezesha mimi niweze kufikia ndoto zangu, nilikuwa naomba waweze kunisaidia. Kwa sasa hivi hapa hivi nyumbani sifanyi chochote kwa sababu nikiamkaga tu ndio hivyo ratiba yangu, labda niende kwa mama mkubwa kwenda kumsaidia kazi pale kibandani basi.
Kisha akaamua kutoa wito kwa jamii kujifunza katika kuwaamini marafiki.
Mimi ambacho naweza kushauri jamii nzima kiujumla ni kwamba simaanishi kwamba tusiweze kuamini marafiki, ni kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi ufanye tu wewe mwenyewe au kuwashirikisha wale watu wa karibu sana kama vile ndugu, kama kuna uwezekano ndugu au mtu mzima yote ambaye unafahamiana naye mtaani ambaye anaweza kukuweza kusaidia masuala ya kuapply mkopo na vyuo, aweze kufanya hivyo.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Skitu Kenneth ni mama mkubwa wa Adamu ambaye anasema amechukua hatua mbalimbali kama mzazi ili kuhakikisha Adamu anatimiza ndoto zake.
Mtoto akawa analia, ananisumbua kwamba anataka yeye asome. Nikiangalia uwezo wangu mdogo, nilishakopa kwenye vikundi vya mikopo, nimempeleka huyu mwingine yuko mwaka wa pili nursing, na nikawa nimelipia huyu mwingine ambaye anasoma ni shule za kata ambazo bado serikali haijazichukua mikononi. Kwa hiyo tunagharimia sisi wananchi, na kule nalipa 700,000 kwa mwaka. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa, huyu mwingine nikawa nimemlipia hela niliyokuwa nayo zaidi ya 600,000 niliyokuwa nimekopa, nikawa nimemlipia na huyu mdogo hela kidogo, na mpaka sasa hivi bado nadaiwa. Nikawa nimeshindwa kumpeleka huyu mwingine chuo. Kwa kweli yule mtoto aliniuma kwa sababu kila siku alikuwa analia hali. Nikaona nitafanyaje? Ikabidi niende, nikasema sasa inabidi niende kwa viongozi wangu wa mtaa ili waweze kunisaidia ninapataje suluhisho la huyu mtoto kwenda chuo. Basi nikawa nimeenda ofisi za kata, nikakutana na mwenyekiti wa mtaa, nikawa nimemueleza hili swala. Basi nikawa nimechapa barua ya kwanza nilipeleka kwa mbunge Mavunde. Barua ya pili nimepeleka kwa area commissioner ambaye ni mkuu wa wilaya.
Barua ya pili, ya tatu nimepeleka benki ya inaitwa sijui ni TBS, sijui nini, ni benki nahisi ni wanasema sijui ni ya Zanzibar, lakini sina uhakika. Nilienda nikaonana na meneja, lakini akawa amesema yeye hawezi shughulikia hilo swala, tukawa tumeondoka. Na barua nyingine nilichapisha kwa ajili ya kupeleka bungeni ili waweze kunisaidia, manake mtoto anapata shida, hawezi kula, hawezi kufanya nini, na anapenda kusoma, na toka mwanzo masomo yake hajai kuvuka chini ya A, akikosa A, B. Sasa nilijisikia uchungu kwa sababu yule mtoto nimemlea mwenyewe toka kakiwa kadogo mpaka hapo alikofikia. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kufika kwenu muweze kunisaidia kutoa sauti hii, watu waweze kuisikia, wasamaria wema, viongozi wa serikali wanione mimi mpiga kura wao, wanisaidie mwanangu aweze kwenda chuo. Hata mimi mwenyewe maisha magumu kuwaendesha hawa watoto, kwa kweli napitia changamoto. Ni mjasiriamali ambayo sina mtaji, sina chochote kile. Kwa hiyo naomba msamaria mwema yoyote anayeguswa na hili waweze kunisaidia ili watoto wangu wasome. Na namshukuru Mungu, watoto wote wanafanya vizuri.
Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.